Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
American singer Miguel na mke wake ambaye ni mwigizaji pia modo aitwaye Nazan Mandi mwenye umri wa miaka 35 wameachana baada ya kudumu pamoja kwa miaka 17. Wamefikia maamuzi hao baada ya miaka 17 ya kuishi pamoja na sasa kila mmoja anamtakia heri mwenzake. Wawili hao mapema mwaka huu walitokea pamoja kwenye single itwayo So Alaya Miguel mwenyewe na walianza kudate wakiwa high school. Mwaka 2005 wakaanza kudate rasmi na kisha mwaka 2016 wakafunga ndoa.
Zig, zig, zigzag. Oh my Yahweh.
Juni 30 mwaka huu zilitoka taarifa za kumuhusu msanii The Weeknd kuhusishwa kuwa kwenye mahusiano na Oscar winner mwigizaji aitwaye Angelina Jolie baada ya kuonekana kwenye mgao huko State na kisha baada ya kunaswa na mapaparazi kila mmoja kaondoka kivyake. Sasa wamenaswa tena wakiwa pamoja Dino kwa Santa Monica kwenye mgahawa wa Kiitaliano ambapo walitumia masaa 2.5 eneo hilo na kisha kuondoka pamoja. Imedhihirisha kuwa kwa sasa The Weeknd hapa ndipo mahala ambapo anahusu.
Zig, zig, zigzag. Oh my Yahweh.
Siku ya jana Jumatatu, Lil Wayne alisherehekea siku yake ya kuzaliwa ambapo ametimiza miaka 39 kwa sasa, na mastaa mbalimbali pamoja na mashabiki walikuwa wakimuishi msanii huyo kwenye siku hiyo muhimu. Nicki Minaj kupitia Insta story alimwandikia hili. Aliweka picha hii na kuandika hivi: hii ni picha kwanza kupiga na mtu huyu aliyebadilisha maisha yangu. Happy birthday kwako Tunchi, nitakuwa na kuposti kila siku. Huu ni ujumbe wa Nicki Minaj kwenye siku hiyo muhimu ya rapper Lil Wayne.
Zig, zig, zigzag. Oh my Yahweh.
Mwaka 2016 mtandao wa TikTok toka China, China ByteDance Company ulianzishwa na sasa siku ya jana mtandao huo umetangazwa kufikisha watumiaji bilioni 1 ulimwenguni ndani ya miaka 5 tangu kuanzishwa kwake.
Zig, zig, zigzag. Oh my Yahweh.
This week kupitia chart ya Billboard Hot 100, hizi ni nafasi 10 za juu. Nafasi ya 10 ni single inaitwa Girls Want Girls ya Drake featuring Lil Baby. Nafasi ya 9 ni single inaitwa Levitating ya Dua Lipa. Nafasi ya 8 ni Kiss Me More ya Doja Cat featuring SZA. Nafasi ya 7 ni Good For You single ya Olivia Rodrigo. Nafasi ya 6 ni Industry Baby ya Lil Nas X na Jack Harlow. Nafasi ya 5 ni Fans Like single ya Walker Hayes. Nafasi ya 4 ni Naf Talk single ya Drake featuring 21 Savage pamoja na Project Party. Nafasi ya 3 amekaa Ed Sheeran kupitia single inaitwa Bad Habits, na nafasi ya pili ni Way Too Sexy single Drake featuring Future pamoja na Young Thug, and nafasi ya kwanza ni Stay single ya The Kid Laroi pamoja na Justin Bieber. Hilo story ambayo ameweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jen Man.